Ukiangalia tumepata kadi nyingi, lakini faulo zile zile walizokuwa wanacheza wachezaji wa Kagera nazo walikuwa wanacheza kwa Azam.
Himid Mao. Salum. Referee anasema ni free kick. Wakati huo Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar, mapema tu anakosa amani. Yakubu Domayo ni foul. Mbaraka Yusuf, Yahya Muhammad kavutwa jezi, refa kuambia ni foul, itatoka kadi ya njano. Yes, Juma Saidi Nyoso kadi ya njano na ndio ya kwanza katika mchezo huu.
Ya kulikuwa kuna ujanja kwa Nyoso alichokifanya, kwa sababu kabisa unaona Yahaya Mohamed alishamzidi nyuma Nyoso, ametangulia na alikuwa ni faulu ambayo
Bana na kisiki ni foul. Amechezewa Frank Raymond Domayo Chumvi, anakwenda Mbaraka Yusuf Abed. Referee anasema ni free kick. Amecheza foul Omar Abdallah Daga. Himid Mao, Salum Abubakar yena Ame Ali amecheza foul. Yakubu Baraka Yusuf alishamwacha mtu, ni foul. Free kick tena, anawachachafya Mbaraka Yusuf katika eneo
ni kweli kabisa. Hakuna mtu atasema mgeni kwenye uwanja huu.
ni foul. Timu zote mbili zimezoea kucheza katika nyasi za bandia. Dimba la Kaitaba lina carpet kama hili. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Anaondoka sasa, anapunguza. Referee anasema ni foul. Yahya Zaid, Idi Kipagwile, ni free kick. Pressure imekuwa kubwa. Adeyum Ahmed, Temi Felix ni foul.
Ya ni faulu. Temi Felix bado ni mzito sana kama nilivyosema kipindi cha kwanza. Unahitaji utulivu na kupozeshwa mpira ili uweze kufanya vizuri. Bila hivyo kila siku tutakuwa tunalalamika kwamba mchezaji kaumia.
Mbaraka Yusuf Abed, Himid Mao sasa ni foul. Salum ni foul. Kipagwile katikati ya wachezaji wawili anachezewa foul.
Ya
Referee ameiona kwa usahihi.
ameiona.
Kagera Sugar hawajapata kitu. Free kick. Ali Nasro Ufudu anaonyeshwa kadi ya njano. Ali Yakubu Muhammad, mlinzi yule wakati wa Azam, amekuwa akipambana kwelikweli. Safari hiyo amechezewa yeye foul. Himid Mao wanafanya makosa, foul. Omar Daga hana furaha na referee, simama sawa sawa. Azam bado ni mapambano. Daniel Amo na Omar Abdallah Daga.